Tana na mtumishi wa Mungu Nabii na Father Dr. Enock Mwasambogo.
Hapa mbele yangu niko na mgeni mwaliko mwingine tena ambaye na yeye pia amejumuika nasi katika sherehe hii ya maadhimisho ya miaka 10 ya tangu huduma ya Karmeli kuanzishwa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani kwa majina yako na
Watabaki wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje. Naitwa Anicet Butati, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Yeah.
Amina, karibu sana siku.
Asante sana.
Amina. Leo tunaadhimisha sherehe yetu ya miaka 10 ya tangu huduma ya Karmeli kuanzishwa. Kama jinsi ambavyo unaijua huduma ya Karmeli na Nabii Enock Mwasambogo wa huduma hii ndo ambaye ndo kiongozi wa huduma hii ya Karmeli. Kwa wewe unavyofahamu huduma ya Karmeli na kwa mtumishi, unaweza ukaizungumziaje na ni kipi ambacho kimekushawishi zaidi kuwepo hapa katika siku hii ya leo?
Kwanza ukimzungumzia mtumishi wa Mungu Mwasambogo, kwanza hili ni jembe la Yesu. Nasema ni jembe la Yesu kwa sababu ameanza huduma mahali hapa na ameweza kutimiza miaka 10 leo. Unapozungumzia hii sehemu ambapo kanisa lipo panaitwa Tanki Bovu, si ndio? Ni sehemu wanaishi watu wa maisha fulani hivi ya juu kidogo. Sasa ukiwa na nguvu ya kuwalisha watu chakula wakakuelewa, chakula cha kiroho wakakuelewa watu wa level hii, maana yake kuna kitu cha tofauti. So huyu ni jembe la Yesu, maana yake ana kitu ambacho anawahudumia watu na wanapokea. Ndio maana ameweza kukusanya umati huu kwenye eneo hili la Tanki Bovu. Amezoa umaarufu mkubwa kwenye eneo hili kwa kazi ambayo anaifanya, kwa huduma ambayo anaifanya. So na sisi tumefahamu kupitia kwenye mitandao ya kijamii kazi anayoifanya, akatualika tukaja hapa kushirikiana na yeye. Lakini mimi nimefahamu nyuma, before, kabla ya hapa, nyuma kabisa wakati anaanza mimi niliwahi kuja mahali hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana mafundisho yale ya ukweli ya kwenye Biblia ya ukweli, acha hizi janja janja ambazo wanafanya watu wengine. Kwa hiyo miaka 10 sio kitu kidogo, miaka 10 ni kitu kikubwa sana kwenye huduma. Kuna watu wengi wanaanza huduma wanarudi nyuma, unaona. Kwa kama mtu amefikisha miaka 10 ana kila sababu ya kusherehekea na tuna kila sababu ya kumuunga mkono kwenye kila hatua ambayo anaipiga.
Amen.
Naam.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu sana ujumuike nasi katika maadhimisho haya.
Asante.
Amina. Mungu akubariki sana. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona watu wanazidi kumiminika.